Nakwanga na kiburi, utadu nini? Eh, niko na kiherehere, utadu nini?
Yes, Paula ameshare hiyo video baada ya watu kumshambulia kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonekana anaingilia ugomvi ambao unaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny, ambao tunajua wanarushiana maneno mitandaoni wakianikana hapa na pale, na so wamepelekea story mob kwa social media, huku wadau mbalimbali wa tasnia ya mziki Tanzania wakijaribu kutoa maoni yao kwenye hiki ambacho kinaendelea baina ya hawa mahasimu wawili ambao actually wameshindwa kukaa zizi moja, huku Rayvanny akidai chanzo cha ugomvi wao ni vile ambavyo Harmonize alitaka afungwe miaka 30 jela kwa sababu ya kutoka kimapenzi na Paula. Wakati huo huo Harmonize kwa upande wake akidai chanzo cha bifu lao ni vile ambavyo Rayvanny alivujisha video zake za utupu kupitia watu wake wa karibu, yani Kajala na Paula. Mengi alikwisha kutokea, lakini pia yamepelekea story mob kwa social media. Sanjali na hivyo Harmonize kuna ujumbe ambao alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamsema Rayvanny kwamba this nigga is getting on my neck again, tufanye we ndio Konde Boy yaishe. 20 million is that your uncle's hit? Hapa alikuwa akimuuliza Rayvanny kuhusu views milioni 20 ambayo amewapata kwenye ngoma Magtakiwe. Sasa Paula alikuwa moja kati ya watu ambao wanafuatilia hili bifu na aliweza kushare kile alichokisema Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini akachagua kumcheka Harmonize kwa lugha ambayo ametumia. Aliandika neck lakini akakosea spelling, na yeye akacheka akisema hivi jamani, huwa ni nak ama neck? Anauliza wadau akiwa anafurahia kuonekana Harmonize afahamu Kiingereza. Hili jambo limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, limewafanya watu wafunguke vitu mbalimbali, huku wengi wakidai Paula hakuwahi kumkubali Harmonize from the beginning na alikuwa akimtolerate kwa sababu tu mama yake ndipo alipokuwa amependa na alikuwa haoni wala kusikia. Lakini pia wengine akasema kutokana na jamba jamba ambayo Harmonize aliwapatia Paula na mama yake kwenye zile range Kajala 1 and 2, basi Paula na kinyongo ambacho inabidi akitumie kama fursa, huku wengine wakikwenda viral zaidi na kudai Paula amekwisha kurudiana na Rayvanny na ndio maana saizi anaonekana kufurahia yanayoendelea na kumsapoti Rayvanny. Sasa sijajua kati ya hizi sababu ambazo watu wanazitoa kwenye mitandao ya kijamii ipi inaweza kuwa kweli, kwa sababu vitu ni vingi bana na hatujawahi kuwaona pamoja tena Rayvanny na Paula, licha ya kwamba tetesi hizo zimekuwepo kwa hivi sasa kwa muda. Cause pia Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Facebook aliwahi kumpost juzi kati Paula na akiwa anaonekana kufurahia kile walichokuwa nacho. Hiki kitu kiliwafanya watu wengi wahoji kwamba huenda wawili hawa wakawa wamerudiana na wakawa wamechagua kuwa na mahusiano ya siri na vitu kama hizi. Lakini pia Paula lately ameonekana kuwa so in love na amekuwa akishare story za boyfriend wake mara kwa mara, huku wengi wakihoji boyfriend yupi huyu ambaye anamzungumzia. Lakini pia wengi wamekuwa wakidai mara tu Paula anapokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, basi pia bibi Faima hucharuka sana, na from the way I see things inaonekana kama vile Faima hajashtuka hivi na ndo maana ako zake busy, hatuoni akitupa vijembe hapa na pale kama ambavyo mwanzo ilikuwa wakati Paula ameachwa. Mambo ni mengi sana na Rayvanny hajawahi kuonyesha mahusiano yake wazi tena, licha ya kuwa amekuwa single kwa muda mrefu sana. Ameconcentrate na kuweka maisha yake kwenye mziki zaidi, japokuwa pia wengi wameendelea kudai amedrop sana baada ya kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, huku yeye mwenyewe akidai anafanya vizuri sana, ana pesa, amejenga na ana tuzo mengi sana, na yote akimtambia Harmonize. Kwenye hii vita pia watu mbalimbali wametia neno na tumeona Juma Lokole, Diva the Boss, lakini pia Mwijaku kama mmoja wa wasemaji wa maishu ya wasanii amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno kwenye kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize na Rayvanny kutupiana maneno mitandaoni.
Na ameamua kuwapa za uso pia, akamtaja Alikiba na Diamond Platnumz. Wakati huo huo pia Kajala akihusika kinomanoma, maana wawili hawa Rayvanny na Harmonize wakati wa kibato wamemtaja Kajala na binti yake Paula, jambo ambalo limemkera na kumsikitisha sana Mwijaku, na akajikuta pia anawapa neno akiwachamba wote Rayvanny pamoja na Harmonize, akidai ndo maana hawakui kimziki kwa sababu wameendekeza bato zisizokuwa na maana, hawaigi mifano ya Diamond Platnumz na Alikiba ambao tunajua ni mahasimu wakubwa, lakini huwakuti wakijibizana mitandaoni hovyo hovyo kama ambavyo inatokea mara kwa mara kwa Rayvanny na Harmonize. Of course, mara nyingi sana wengi wamekuwa wakidai Rayvanny design fulani kama ndiye anakuwa anapenda sana kuanzisha ugomvi na vitu kama hizo, cause pia hata leo watu wengi wamedai wala ujumbe wa Harmonize hakumlenga Rayvanny, ila tu kajishtukia na vile anavyopotea akaona apite na upepo wa Harmonize. Anyway, Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kashia ujumbe akisema, leo mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizi mlizokuwa nazo kamwe hamwezi kukua kisanaa, mtabakia kutogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyinyi nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi tu, ila jamii inaamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu. Jaribuni kukua, fateni nyayo za Marioo. Kukaa kimya nalo ni jibu la mjinga, maturity. Halafu kesho mnataka mumfikie Alikiba au Mwambino, mtasubiri sana. Anawachana Rayvanny na Harmonize kwamba hizi bifu wanazoziendekeza haziwapeleki popote pale, instead zinazidi kuwaharibia reputation kwenye jamii na issue kama hizo. Sasa niambie mpenzi mtizamaji, unakubaliana na Mwijaku ama tuache bana? Toa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia nitapita hapo kuweza kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo nimekusogezea kwa sasa. Kingine, endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha sana kwa upande wangu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo tu kwa sasa sina la ziada la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.